Zaidi ya familia 200 kutoka Likoni eneo la Dongo Kundu zinaitaka serikali kuzilipa fidia kutokana na ujenzi wa barabara inayounganisha kaunti za Mombasa na Kwale.
Na ujenzi wa barabara hiyo tayari umeanza. Francis Mtalaki amefika, amesikia kilio chao, hapa taarifa yake.
Ujenzi wa barabara hii ya Dongo Kundu awamu ya pili ambayo inapaswa kuunganisha kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kwale. Ujenzi tayari umeanza kuendelea, na kulingana na wakazi, baadhi ya wale ambao wanapaswa kupokea fidia hadi sasa hawajaweza kupokea fidia, lakini zipo zile barua za kuonyesha kwamba watapata fidia, lakini wamengoja sana, ndiposa wameweza kuandaa maandamano wakilalamikia kwamba mbona serikali imewacha nyuma. Nipo na mmoja wa wakazi. Majina yako, wewe ulipwa fidia?
Kwa majina mi naitwa Irene Wavina Mutisia. Hakika sikulipwa fidia, ila nilipewa award ambayo ilikuwa 2,400 shilingi 60, na walichukua shamba langu, barabara yote. Shamba hiyo mi ndio nilikuwa nalima, nilikuwa napata chakula, nilikuwa napata nalima vyakula vyangu vya kwa jamii yangu, lakini kwa sasa hivi siwezi lima, wametusimamisha tusilime, na barabara imechukua sehemu yangu yote.
Ulikuwa na ekari ngapi labda?
Ekari 3.5.
Ulikuwa unadhamiria labda kama ni fidia ni shilingi pesa ngapi?
Hakika walipokuwa wanapitia kutuandikisha, walikuwa wanatuambia tutapata pesa ambao zitasimamia kila kitu katika maisha yetu. Katika hiyo shamba walikuwa wanatuambia kwamba watatufidia kiasi ya kwamba hata pale tutaenda hatutakuwa na shida, tutapata pesa za kununua shamba zingine na kuishi maisha mengine bora kuliko yale tulikuwa hapo.
Mbona kuna kuwa na kiwewe basi?
Kunakuwa na kiwewe kwa sababu tukienda kwa maofisi mara nyingi hatuwezi tukajua ni nani anahusika zaidi, kwa sababu tunaambiwa tutalipwa pesa nyingi, lakini hatuambiwi ni ngapi. Sasa na barabara pia ishaanza na kuna wengine hawajalipwa. Sasa tunashangaa sisi ambao watu wa vijiji sita ambao ni ekari 3,000, kama barabara wanashindwa na kulipa, sisi tutalipwa vipi?
Mimi kwa majina ni Bakari Hassan Mwamtoa ama Mzee Mwamtoa. Hatujapata fidia yote, na kuna msemo wa Kiswahili unaosema kwamba anayeumwa na nyoka hujigutuka ng'ongo. Kwa hivyo sisi watu wa mashamba hivi sasa tumejigutuka kwa sababu ya wenzetu wa barabara vile ambavyo wanateseka. Yale mafanikio ambayo walikuwa wameahidiwa kuyapata ni vigumu, na pia hawajui kwamba watayapata wapi. Sasa kitu ambacho ni cha maajabu katika sisi ambao ni watu wa mashamba, maeka zetu za mashamba, majumba yetu yako pale. Hivi sasa kulima pia twashindwa kwa sababu hatujui chochote kile ambacho hivi sasa kinaendelea. Mipimo ilikuja, lakini hii mipimo ilikuja ikapima na tukajulikana kwamba eka zetu ni ngapi, nyumba zetu ni ngapi, vilivyomo ndani ya mashamba ni vingapi. Lakini maajabu ni kwamba hatukuachiwa stakabadhi yoyote ya ushahidi ya kujua kwamba mimi naishi hapa, mimi nikiondolewa hapa, lakini ushahidi wangu ni huu. Sasa hiki ndicho kitu ambacho kinakuwa ni dukuduku ndani ya nyoyo zetu na huduma zile ambazo leo ziko za KPA. Kwa hivyo tunaiomba serikali kwamba ituangalie kama binadamu, ituangalie sisi kama serikali, kwa sababu hiyo serikali haingekuwa serikali bila ya sisi. Kwa hivyo sisi ni muhimu zaidi kuliko hiyo serikali, na lolote lile ambalo atalifanya wahakikishe kwamba mwananchi amekuwa mstari wa mbele kufahamishwa, kujua haki yake iko wapi.
Huu ni mradi ambao utainua wananchi na kuwapatia mwelekeo mpya katika pwani, lakini tunaomba kwamba serikali waangalie kwa undani haswa katika kupatia fidia wale ambao wamechukuliwa ardhi zao ili mradi huu uweze kuendelea. Kwa hivyo tunaomba kwamba ile National Land Commission ambayo wameteua chairman mpya kwamba waweze kufanya yale yanaweza ili wakazi wa Dongo Kundu waweze kufaidi, na pia ile Special Economic Zone iweze pia kuwasaidia katika masuala ya kuwainua kiuchumi.
Mimi ni Francis Mtalaki.